Ukisikia Ndindi Nyoro kuongea story hii Safaricom, utaelewa vizuri. Utaona venye vile tunataka kuoshwa. One big wash na nini na serikali.
Wash wash safi.
Ah, mwosho mmoja safi mbaya sana. Unaona? Na mimi niko sure kuna venye Ruto ana benefit. Wacha tusonge mbele, pesa ngapi? Just make a wild guess.
Inaweza kuwa mamilioni obvious.
Mamilioni kama ngapi?
Unaweza pata kama milioni kaa 30 hivi.
The umeuma nje. 3 billion, bro.
3 billion.
Ah.
Walai. Yaani
Ai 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 ai.
Yaani ukisha nini tayari, yani tayari uko na mamita mabilioni.
System ambaye ingetumia around 15 billion kutengeneza ilikuwa escalated to 104 billion.
Billion. B.
Unaona? Billion.
Mtu hawezi fuata lawyer mwenye amekaa kijua anajua kesi zaidi kuni, yani amekaa kwa service sana. Ule mwenye amekuja sahii ako na ile tamaa ya pesa, hata ukimpata hata mita 1 yeye anaona enyewe nimetengeneza kitu, na wewe umejua uko na mabilioni.
Kama ukipata time, enda usikie huyu jamaa, huyu MP wa Kiharu anaitwa nani? Hey, nimesahau jina lake. Damn. This guy is such a brilliant guy. Kuna time fulani aliongea tu ujinga, haikunibamba. Okay, huyu jamaa anaitwa nani? Ndindi Nyoro. Ukisikia Ndindi Nyoro kuongea story hii Safaricom, utaelewa vizuri. Utaona venye vile tunataka kuoshwa. One big wash na nini na serikali.
Wash wash safi.
Ah, mwosho mmoja safi mbaya sana. Unaona? Na mimi niko sure kuna venye Ruto ana benefit. Wacha tusonge mbele. Unaona? Nini? Vodafone, Vodacom, Vodacom ikichukua, ikibuy hizo shares, itakuwa imefika, kwa tumesema iko na 35 plus 5 40 plus 15
14, eh?
Plus 15 itakuwa 55, itakuwa 55% shares, ndio? Kwa hiyo 55% shares utakuwa majority shareholders. Nakumbuka Vodacom ni kampuni ya nje. I guess ni ya India. Vodacom ya India.
Vodacom, Vodacom.
Yeah, Vodacom is an Indian company. Unaona? So imagine handing over, usijua Safaricom iko na information za wananchi, nini, subscribers wao, iko na nini, a lot of things, unaona? So imagine handing over, na unajua ukiwa majority shareholder, uone uko na say kwa kampuni kuliko hao wengine, unaona? So imagine una hand over such information kwa watu wa foreigners, unaona? Tell me, wanafanyia nini? Kama kwa time ya Adani, Adani alikuwa apatiwe airport. Adani angeleta watu wake waje kufanya kazi, because Kenyans wange lose positions hapo hivi, angeleta watu wake. So imagine at some point Kenya ikuje ikuwe na fight between Kenya and India. And Kenya nini, JKIA is being run by Indian company.
By Indian company.
Wajua sasa wanaweza ingiza watu nini illegally, waje watambalize mbaya sana, unacheki?
Sina,
Security wise hai make sense kabisa.
Make sense, eh.
So imagine information yetu itakuwa iko in hands of foreigners. Unaona? Yaani mazee, kuna vitu Ruto anafanyanga mazee, so jamaa akwanga tu wako sawa, sioni, unaona?
Yeah, anafurahisha tumbo yake, bro.
Yeah, it is what it is, bro. Utasema tu kile kile kiko, unaona? Haya, kitu ingine, huyo nilinyona ana nini, anaongea against hiyo sale ya nini, hizo shares, hizo shares za Safaricom, ni lack of transparency, unaona? Shares zinauzwa directly to Vodacom directly instead yafaa iwekwe kwa nini kwanza kwa open public, watu wa nini, wa ambao wanaweza kununua wanunue, unaona? Yani zile shares zibaki tu hapo, unacheki?
Zibaki hapo tu,
But then even inafaa kama unauza shares lazima uweke public kwanza, lakini jamaa wanafanyaje?
lazima
Wanapelekea msee direct, wewe chukua, chini ya maji, chukua hii ni nani, unacheki?
Chukua, chini ya maji,
So hao jamaa ndo wanatoa hizi vitu, wana nini, wana Ndio wanatoa hizi siri za serikali to the public, ndio sisi tunazipata kuzijua. Unacheki? Na huyu fala nini huyu Mbadi. Mbadi naye mazi, huyu msee nakumbuka time ya maandamano. He was one of the guys wenye akisema, "Manzee bana, nipeni sasa niende nijiunge na Gen Z kwa maandamano." Lakini angalia sasa hivi. Sasa ndo anaramba Ruto mbaya sana.
Ndio huyo anaweka
Unaona?
Ameingizwa mfukoni tayari.
Mazee, kuna ujinga, unaona?
Hiyo ni Kenya.
Yeah. So kama nilikuwa nakwambia kuna nini, kuna venye kuna watu wata benefit. One of the nini fears ambazo ziko ni kuna hidden beneficiaries or politicians or political insiders benefiting from the transaction. Unaona? Kuna watu hapo watakuwa na benefit.
Wana benefit
Unacheki? Mimi niko sure kando na Ruto kuna watu wengine pia. Kwa Ruto hawezi kula peke yake.
Chini ya maji. Hawezi kula peke yake, obvious.
Unaona?
Ni deal iko na watu wengi.
Haijafikiria nani mwingine anaweza kuwa anaweza kula. Bado obvious lazima atakula. Who else? Kuna watu wengi kadhaa hapo watakula.
Hawezi kosa, kuna watu wake wa karibu sana lazima.
Lazima wakule. Yeah.
Hawezi kosa.
Unaona?
Hata unaweza kutana na zaka kijana wake akue. Hawezi kosa kuweka.
Unaona? Haya, kwa deal kama hii ikitokea, lazima malawyers wakuwe involved na nini, unacheki? So kuna hii nini, kuna hilo firm fulani inaitwaje? Jaribu kuangalia jina yake hapa hivi. Law firm inaitwa Dentons Hamilton Harris and Matthews. Hiyo ni law firm. Hiyo law firm ndio ina nini, ndio inasimamia story ya process hizi ma story za sale na nini na nini, unaona? Na unajua inalipa pesa ngapi? You just make a wild guess, ni pesa ngapi inalipa kufanya hiyo transaction?
Pa hii ama?
Ah, okay, si per year, but I guess kulikuwa na agreement, ukifanya hii sale in the through, share yako itakuwa ni pesa fulani. Unajua ni pesa ngapi? Just make a wild guess.
Inaweza kuwa mamilioni obvious.
Mamilioni kama ngapi?
Unaweza pata kama milioni kaa 30 hivi.
The umeuma nje. 3 billion, bro.
3 billion.
Ah.
Walai. Yaani
Ai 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 ai.
yani ukisha nini tayari, yani tayari uko na mamita mabilioni. Si milioni. Kwa hivyo Kenya kuna doo mbaya sana.
Eh, bro. Kenya kuna doo.
Doo iko basi. Ila tu
Kuna time fulani kuna this lawyer mwenye alikuwa ana represent county government ya Nairobi kwa koti. Kwa ni kesi gani? There's this guy from the Rift Valley huko. Nimesahau jina yake. Huyu msee alienda kusema anadai Nairobi County sijui is it bilioni kadhaa mazee. Sijui kwa ni bilioni ngapi. Huyu jamaa anaitwa nani? Ah, nimesahau jina yake bana. Ai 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 ai.
So alikuja kulipa ama hajalipa?
Ai bro, ai, hata it makes sense, bro. Kama hata county haina pesa ya kulipa wafanyikazi, hiyo bilioneri inatoka wapi? Nacheki. Na niko sure hiyo pesa lawyer kwa alipwe. Sakaja lazima kwa kule share hapo.
Obvious, lazima.
Ambaye wewe useme unadai pesa, unadai pesa fulani. Tukitafuta pesa tukupea, unatupea nini?
Percentage fulani.
Unacheki. Because it makes sense. Huyu jamaa nimesahau jina yake bana. Ndio search aje nipate nini. Unaona, okay, nitaitafuta afu nitaiongelea kwa nini kwa episode ambayo tutapata next. Unacheki. So hii nini, hii law firm italipwa 3 billion Kenyan shillings kufanya hii transaction ende through. Unacheki. And do you know who works there?
Obviously si ni serikali yenyewe tu.
Hapana. Hasa Ruto has a son by the name, is it Nick Ruto? Huo magari anaitwanga nani?
George Ruto ama?
George Ruto. Sasa kuna there's a son by the name Nick Ruto. Nick Ruto is a lawyer. Unaona? Nick Ruto anafanya kazi kwa hiyo firm, hiyo law firm. Unaona? Na hiyo firm, hiyo law firm imepewa hiyo nini, hiyo kazi ya kufanya transaction ende through, unacheki. Nakumbuka time ya story ya Adani. Story ya Adani, there was this guy mwenye ni Is a big friend to the president. Ndio kwa namsaidia kufanya story ya hizo story za handover ya nini ya port, Kenya Power, hiyo story na power. What else? No, nini ingine ilikuwa kwa handed over hiyo time? Ilikuwa ni na health, unaona?
Kulikuwa na
Health, power, energy na JKIA.
Cheka.
Unaona? There's this one guy by the name Adil nani? Kuna jina lingine inakaa Kiluhya Kiluhya hivi. Adil Khawaja. Adil Khawaja. Adil Khawaja ni chairman wa Safaricom. Nacheki. Remember, he's a friend to Ruto.
Ruto.
Yeah. Na yeye pia ako kwa hiyo story ya kupush sale ya nini? Ya Safaricom. Unaona? Remember time ya story ya kuuza hiyo story ya nini, story ya Adani, yeye pia alikuwa involved. Unaona? Yaani any deals, hizi deal chafu chafu, Adil Khawaja lazima akuwe ndani.
Lazima akuwe ndani.
Unaona? Because as I told you, Ruto has to benefit in any way or another.
In any way, hataki story.
So huyu jamaa alikuwa lazima akuwe ndani. Kwa hii sale ya nini ya Safaricom ako ndani. Yeye ni chairman wa nini, in chairman and the board of Safaricom, of the board of Safaricom, unaona? Huyo msee ako na ana own hospitali Nairobi. Hiyo swali nimesahau jina yake, jina yake imenitoka. Unacheki. Na hiyo story ya nini ya nakumbuka nini story ya SHA venye ilikuwa hiyo time ya SHA, kulikuwa na pesa ilikuwa inahitajika kutengeneza hiyo system, ilikuwa around 104 billion. Bro, mazee bwana, Kenya tuko na pesa bwana.
Kenya pesa iko, lakini sasa shida ni ile haionekani, unaona.
System ambaye ingetumia around 15 billion kutengeneza ilikuwa escalated to 104 billion.
Billion. B.
Unaona? Billion ati kutengeneza nini? Kutengeneza system. Ambayo system saizi pesa zinapotea. Pesa watu wanalipa za SHA. Ni 11, ni 6 billion, ni pesa ngapi ya SHA ilipotea juzi?
Ya juzi.
Huyu fala nini? Huyu fala anaitwanga nani huyu jamaa? Huyu CS wa health. Akaenda huko kuambiwa na nani? So venye Sakaja ameambiwa na Koinange ya kusura kuresign. Akasema why? Huyu jamaa ako so arrogant mazee bwana.
Si ako arrogant.
Unacheki?
Unajua sasa pesa ashapata, sasa unamwambia nini mse?
Very arrogant mazee.
Unajua mtu akishapata do, yeah, hataki story mingi hapa.
Unaona? Sasa huyu jamaa Duale mfala mwingine mkubwa sana mazee. Mazee, I hope tukuja kupata president mwenye ataenda after all these people. Mazee turecover pesa tumeibiwa mazee.
Eh, hiyo pesa ni mingi.
Unacheki? Hiyo story ya SHA, kutengeneza hiyo SHA, ni nani alikuwa involved?
Nani?
Khawaja.
Khawaja, eh.
Alikuwa involved. Unacheki? Kutengeneza hiyo healthcare ilitumia 104 billion, pesa ambayo ilikuwa escalated, yani design nyingine noma. Haya, sasa hiyo jamaa ako involved. Unaona? So hiyo side ya kutengeneza hiyo system waliongeza pesa, unaona? So sasa hii side ya kuuza shares wamepunguza pesa per share, ndio mimi niko sure hii pesa ambayo itakuwa inauzwa nayo sio yule jamaa atalipa, unaona?
Eh, reality.
Unapata sisi tunaambiwa tunauza shares at 30, 34 bob per share, unaona? Lakini yule mwenye ananunua hiyo anaitwa nani? Vodacom ataambiwa at the right price 45, 45 per share, unaona?
Eh, Vodacom, eh.
So ukiangalia 45, 34 to 45 hiyo ni pesa ngapi? Ni 11 bob.
45 to
34 to 45 hiyo ni 11 bob.
11 bob.
So tutakuwa tunapoteza 11 bob per share. So ukifanya hiyo hesabu, ile hesabu kwa tumefanya ile time ilikuwa ni ngapi? Tuko na 8000 8 sorry 8 billion.
Alafu ka divide ikakuja 6.6800.
8 billion. 8 billion times 8 billion iko na 8.6 billion ama ni ngapi? I guess iko na 8.6 billion.
Times 34.
Okay, tufanye tu 8 billion shares times 11.
Times 11.
Times 11, hiyo ambayo tutakuwa tumeenda loss. Kwa pesa ngapi imepotea bro?
88 Billion.
88 billion.
Yeah.
So hiyo 88 billion utapata itagawanya katikati ya Ruto, Na huyo Khawaja na watu wake, unaona? Tumepoteza hii pesa.
Pesa ni mingi.
Ile pesa tumepata ni hiyo ingine ya juu.
Ya juu.
Hiyo 200 and 204. 204, unaona sasa?
Ni pesa mingi imepotea. 88 billion, pesa mob.
Mazee, Kenya tuko na pesa manze.
Tuko na dau.
Unacheki, tuko na pesa. Yaani kuna vitu wanafanyanga hazi add up kabisa kama mtu ako fit to be a president, unaona? Haya. Una kwa hiyo story nakwambia, hiyo law firm. Unajua nani mwingine ana nini anafanya kazi hapo?
Sijui, so wewe niambia wa kwanza ni huyo kijana Ruto.
Kijana Ruto. Adil Khawaja, Khawaja ni managing director. Ni managing director. Man managing partner. Sijui kama inafanya ina I mean the same thing kwa hiyo law firm. Unaona?
Yaani huyu jamaa mwenye unasema lazima apatikane kwa scandal zenye ziko nini?
Si ndio, si ndio msa kufanya Ruto madili chafu chafu.
Madili.
Unaona? Unacheki.
Mhm.
Una hiyo story ya Adani tulikuwa tumenini tumeimaliza hapa, so na demonstration na nini hataki Adani na nini. But niko sure one of these years to come itarudi tena.
Itarudi tena.
Itarudi.
Haya, acha tuone tu.
Itarudi bro.
Tutaona eh.
Unacheki sasa. So as a country tunapoteza pesa mingi bro, tunapoteza pesa mingi. Na economy mazee inazidi kuendelea ikishake just because of one person mwenye anataka tu kuzoa pesa kila mahali, unacheki. Right now mazee tumekwambia hospitali hazina madawa, hazina beds, facilities hakuna, unacheki. Capitation kwa shule hakuna pesa imekuwa released kwenda kunini so na nini shule, kurun shule, unacheki. Yani mazee, bro.
Yaani Kenya ukifikiria sana utaumia kichwa bana. This is Kenya. Welcome to Kenya.
I don't know in the next 10 to 15 20 years Kenya itakuwa iko wapi? Maybe itakuwa mbaya hata kuliko Uganda msee.
Tunaweza kuwa mbaya kama watu wanaangalia mfuko yao, tutakuwa tuko mbaya bana.
Unacheki sasa?
Tutapata na country zingine na sisi ndio tulikuwa mbele.
Mazee, East Africa sisi tuko mbele, but in the years to come Rwanda inatupita bro. Rwanda ina develop mbaya sana. Nilicheck video fulani ile IShowSpeed alikuja Afrika kufanya ile tour yake. Mazee alikuwa pale nini? Nini inaitwaje? Rwanda. Rwanda mazee ni safi bro. Okay, sijui kama ni Rwanda yote ama ni ile hiyo watu wanaongeleanga sana. Kigali. Mazee ni safi. Ay, ay, ay.
Watu city.
Hizi ni safi bro. I wish Kenyan government will try to emulate the same thing. Unaona? Ambayo iko pale Rwanda ikuje Kenya man.
Acha tuone kama itakuwa.
Msee.
Sasa shida hata ukiingiza mtu mwingine ni sema anakuja na vituko zake anaharibu. Yaani hakuna mtu mwenye ako sawa sasa.
Hakuna, hakuna bro.
Hakuna.
Lakini mimi niko sure at some point tutakuja kupata a president who loves Kenya. Because the president we have at the moment,
Lakini sasa hizo tuulizane, hiyo ni miaka ngapi? Unajua sasa utakuwa hata labda umededi.
yeah, but the end of it all najua tutakuja kupata. Unaona?
Lakini si sahihi.
You know, the thing is unajua ni nini? Wana hii generation hii Gen Z ni generation ambayo imesoma, unaona? It's a generation that can ask questions why. Na ni watu ambao wanajua their rights, unacheki. Our fathers and our grandfathers ni watu walikuwa wamefinyiliwa, unaona?
Wako wamekaliwa kabisa.
Walikuwa wamekaliwa to a point that hawezi uliza questions, unaona? Lakini generation inauliza questions, unaona? So mimi niko sure itafika time watajaribu kufight hizo upuzi zinafanywa na serikali, unacheki?
Na serikali.
Yeah. We should try to make our country better, man.
Country inafaa iko fiti.
Yeah. Nafaa tu.
Na sisi ndo tutaibadilisha, hakuna watu wengine watabadilisha. Naweza
Kulikuwa na fight ya nini?
yeah.
Mike Sonko. Mike Sonko alikuwa na fight na nani?
Is it today?
Ah, si leo, some days back.
Yesterday? Some days back.
Yeah.
Mimi najua kitu na
Ah, ilikuwa ni nani? Huyu jamaa anaitwa nani? Huyu lawyer kwa Canada. Anaitwa nani? Miguna Miguna. Hiyo Miguna Miguna ni mtu anahanga no nonsense. No nonsense mbaya sana. Sasa alikuwa na question huyu jamaa pesa yake ametoa wapi? Unacheki.
Alikuwa na question nani?
Bwana sahau jina.
Sonko.
Sonko, ya. So muuliza pesa yako umetoa wapi? Wametukanana hapo online na nini na nini. Sasa naweza kumwambia bwana So naweza kumwambia huyu jamaa, wewe ni mtu ulikimbia Canada, sijui Kenya, nini na nini.
Sonko.
A lot of young Gen Z lawyers are making millions millions here in the country. Na ulishindwa ukaamua kutoroka. But do you really think lawyers in Kenya, young lawyers in Kenya, they are making money?
Wana make money. Juu sasa kama unajua sasa hawa jamaa, unajua sasa unakuta serikali inataka sasa tuseme mtu kama mtu ako na kesi yake anataka kwenda kusaidia huko, unakuta anatoa pesa mob. Juu anajua huyu boys ukimdunga do.
Nikuulize, wewe ukiwa na kesi sasa hivi, kesi ya sema umeugondi. Sema ni mgondi, but kesi ya ugondi, umeiba pesa, umeiba nini? Pesa ya tax.
Shingapi hivi?
Bilioni kadhaa ama milioni kadhaa. Alafu ufunguliwe kesi, utaendea nani? Utaendea mtu amekuwa in the kwa hiyo sekta ya law firm, I mean sekta ya law for a long time, ama utaenda a newly mtu ameingia tu karibuni hajakaa sana. For example, umeendea mtu kwa miaka kama miaka 27, 27 year old lawyer, ama mtu ako na What experience?
Si mimi na experience.
Mtu ako 27 year old.
Na mwingine kama 40.
Sema mimi niko na 27 years ama kuna 26 years, 26 years, but nimestudy law. Nimejoin bar recently, unacheki. Then kuna msee kuna for example, sasa kutaja majina, jamaa za wanaweza tu kesi. Unaona, sasa kutaja majina, lakini mtu utapata mtu mwingine, lawyer mwingine ako kama na 48 years. So this guy, he has been longer into the game, unacheki, into the game. Utaendea nani?
Mimi nafuata huyu kijana mdogo.
Kijana mdogo?
Kwa sababu unajua nini? Si mimi nafuata kijana mdogo juu sasa huyu jamaa hajui pesa sana, unajua. Hata nikimpatia tu ka mita moja hivi, yeye ako fiti.
So wewe unaangalia kusave pesa, hauangalii kuwin kesi.
Asi wewe umesemaje, unataka ni win kesi ama?
Sasa ndio kuna kesi kotini. Unataka lawyer mgani? A 27 year old lawyer or a 47 or 50 year old lawyer?
Na si bado hata huyu ya 27 anaweza nisaidia bado nini kesi.
Ndiyo, sikatai, but wewe unaona nani ako na experience zaidi?
Mimi sitaki kuangalia experience, bro. Mimi naangalia do yangu, bro.
Bro, utaenda ndani.
Ah, mimi naangalia do yangu. Mimi siwezi angalia eti experience ya nini. Mimi naangalia do.
Ay, ay, ah, sawa.
Mimi naangalia do.
So we, in short, una uko in the same point na Mike Sonko kusema young lawyers in Kenya, they're making money rather than
Sasa ndio kweli. Juu sasa juu sasa unakuta mtu hawezi fuata lawyer mwenye amekaa kijua anajua kesi zaidi yaani amekaa kwa service sana. Ule mwenye amekuja saa hii ako na ile tamaa ya pesa, hata ukimpatia hata mita moja yeye anaona yenyewe nimetengeneza kitu, na wewe umejua uko na mabilioni. Wewe ukienda pale hivi mtu kama hao wengine sasa, mtu ako 44 haizi kubali milioni 1, anakuambia pesa siwezi kula.
Unanikumbusha kesi fulani. Kuna Nigerians fulani walienda wakaiba pesa ya US. Waliiba pesa ngapi? Is it 200, is it 200 million US dollars? Unaona? Sikumbuki ni pesa kiasi gani. But ilikuwa pesa mob, unacheki? After kuiba hiyo pesa, wakaenda strip club. Ya strip club wakanini, wakatafuta mdemu hapo hivi. Hapo tabia ya Nigerians, tabia ya Nigerians wanapenda kushare demu msee. Wanachukua kama Nigerians kaa 10. Wachukua demu mmoja waenda kumpiga kombiba. Ndio nachukia wa jamaa mbaya sana. Unajua wana tabia nyingine ya ujinga, ya unyama. Unacheki? Wakaenda wakachukua demu, wakaenda naye kwa hotel room yao. Unacheki? Wakafanya mambo yao, wakafanya mambo yao. Udem akalearn that wa jamaa wako na pesa, na pesa wako nayo ni pesa illegal. Unacheki? Ni pesa wameiba. Unacheki? So after wamefanya mambo yao, wakawa wamelana pesa kiasi fulani. Unacheki? So after wamemaliza, jamaa wana demand pesa yake apewe. Jamaa akasema sikupatia pesa, hii pesa ni mingi. Unaona? Wanataka wapunguze pesa. Kumbuka, waja wametoka kuiba pesa mob mahali fulani.
Pesa.
Unacheki? Ah, demu alitoka, akaishia zake. Akaenda akaambia polisi.
Kwa hiyo kuna Wako na dau.
Kuna jamaa fulani Kuna dau na dau ameiba. Wako mahali fulani, hoteli mahali fulani, ndio una room number fulani. Jamaa mmoja akashikwa, bro. Akawekwa ndani.
Lakini sasa ni kitu nilikuwa namaanisha ni kwamba huwezi fata mtu mwenye, yani huwezi fata mtu mwenye amekaa kwa service sana. Unajua sasa obvious ameshika pesa mingi, hata ukimwambia chukua mita 1 hawezi kubali. Obvious hawezi kubali. Heri nifuate ule boys mwenye ameingia kwa service juzi.
Lakini bro, acha kuwa kwa mali ngumu hata wewe.
Ama kesho. Hapana bana.
Umeiba kama 50, umeiba kama 500 million ama 50 billion ama 1 billion. Lawyer aja kwambie kwa hii kesi mimi nataka nipate kama 50 million. Hiyo pesa ni mingi kwako?
Mingi sana. Unajua pia nitafuta kwa jasho, bro, si rahisi. Hiyo ni pesa mingi, bro. Mimi nafuata yule boys mwenye anaweza nisaidia na kama nikiwa na hiyo mita 1 fresh au mita 3 4 fresh.
Baadaye mimi husikia kwa nini contract za hizo law firms, kama ni pesa una nini unataka kupata, kuna percentage fulani ya hiyo pesa uta nini itakuwa ni cut ya nini ya lawyer. Sijui ni 10% ama ni percentage kiasi gani, unaona? So kama uko na lawsuit ya 10 million, kuna percentage fulani ya 10 million lawyer afaa apate. Alafu kitu ya ujinga ni ukishinda hiyo kesi, pesa itume kwako, pesa inatumwa kwa lawyer, kwa ile law firm. Sasa law firm wakupatie. Sasa law firm ikiamua kukuosha pesa utafanya nini, mzee?
Hakuna kitu utafanya. Lakini sasa unakuta tena ni ngumu tena nini kuoshana. Unajua ni dirty game sasa kuoshana pia inakuwa ngumu tena.
Sorry ya law yenyewe ni dirty game.
Sasa ndo nasema ni dirty game. Tena kuoshana inakuwa trick tena mwezi oshana. Inakuwa trick kuoshana, wao sio waoshana.
Kuna vitu zinafaa zibadilike. Kuna vitu zinafaa zibadilike. Unacheki? Nikishinda kesi, pesa itumwe kwangu, nitoe share yako, nikupatie.
Nikurudishie.
Sasa utumie pesa yangu, hata nipatie pesa yangu. Sasa ukiamua unigonge, nataka kushtaki hapo. You're a lawyer bana, utanishinda kesi.
Na wewe ni lawyer, Obvious.
Alafu unacheki? Kuna vitu vingine wanafaa nini? Kuna video fulani kama hapa across kwa nini? Kwa IG. Ilikuwa nikalia funny. Ni gari zilikuwa kwa jam, unacheki? Hii video si ya Kenya, hii video ni ya Hapana.
Nigeria.
I guess hapa ni I guess hapa ni nini?
Korea.
One of the Asian countries. Inaweza kuwa ni India. Mzee, njaa imenipiga. Inaweza kuwa ni India. So gari ilikuwa kwa jam. Hii lori ya huku imebeba mboga fulani. Unacheki? Hii lori iko huku imebeba punda. Punda akaona akacheki food.
Akaona saizi acha hii.
Akaamua kutoa shingo nje, akaamua kulia hiyo mboga iko hapo. Unaona? Hapo sasa hii kesi unaweza iamua aje? Hebu kwanza tuangalie hii video. Before comment, ndio niambie.
Nikija nikasikia yake.
Amepiga honi, punda kashtuka.
Mbona ikajam?
Ikajam bwana.
Ah, yaani mzee anataka kufanya nini tena? Anataka kunichomea.
Niko sure jamaa kuna amerusha matusi ile mbaya sana.
Obvious, amerusha matusi.
Hiyo matusi leo bwana, nikiwa hapa kwa nyumba kufanya shughuli zangu. Kuna hapa nje kuna nini? Kuna mafala affordable housing. Wanamwaga mchanga hapa nini kwa ground fulani hapa. Unacheki? Sasa nimekaa tu nafanya shughuli zangu kwa nyumba, sijatoka bado. Kasikia kuna msee bwana anarusha matusi hapo nje. Matusi bro, ni matusi sisema hapa hewani, matusi ile kubwa kubwa. Ilikuwa ni story that mwenzake alichukua mali yake. Okay, hizo mchanga za mwago hapo ziko na mawe nini, matofali, kwa sababu matofali hazijavunjika poa, unacheki. So wanachukua hizo mawe wanaziweka kando, I guess ikawa enda kuuza tena, kuuza mahali, unaona? Ama kuna hizi ma plastic plastic na nini. So wala wa kuuza hizo ma plastic, mama mawaya wanachukua, mama chuma wanachukua, wanaenda kupamanisha wauze, unaona? So I guess this guy mwenye anarusha matusi nikawa alikuwa amegather vitu zake, then mwingine akaja akazichukua na Akazikinda, unacheki?
Akazikinda.
So jamaa bana akaanza kufight bana. And this guy mazee mwenye anafai anarusha matusi ameshikilia mawe mengine kubwa kwa mkono. Mazee anarusha matusi akamwambia, "Utanipea mali yangu."
Matusi mzee.
Sasa kuna kitu walifanyana, kuna walikushikana mashati.
Hata bro mi okay, unajua kwa shule kwa dirisha sikuwa naona poa. Lakini maza hata mi hata huyu jamaa pia alikuwa na courage kukaa karibu na huyu jamaa. Ucheki
Obvious anajua tu jamaa muoga tu obvious. Unajua kuna msichana hawezi, unajua kuna mtu anaweza kusoma tu anajua kuna kitu unaweza fanya.
na kirusha hiyo jiwe je kupata kichwa udedi. Bro, karibu 20 minutes.
Wakizozana tu.
Matusi zina fly all over the corner. Hata ingekuwa matusi iko ni kama matope. Hapa nje mazai ukuta ilikuwa imechafuka mbaya sana. Yaani umsee ungempeleka tu umpeleke Mombasa akuinstall ile accent kidogo.
Unajua
Ai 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 ai.
Angekuwa mnyama. Angekuwa mnyama.
Unajua matusi za Mombasa sasa zile kubwa kubwa ndio zilikuwa zina fly hapa nje sasa.
Zile mbaya mbaya zile.
Ile accent tu ndio alikuwa amekosa, but weka tu accent ya Mombasa. Hayo msee alikuwa na matusi bana.
Lakini unajua mtu anasoma tu mtu kabla uokote kitu tayari mtu amekusoma anajua huwezi fanya shit. Kuna watu wanakusoma psychology yako mapema.
Eh bro bana, mimi siwezi fanya nini hiyo story msee. Siwezi fanya nini. Siwezi fanya hiyo story ya kupigana. Kwanza unishikie mawe. Ah bro, wacha tu nikuwe muoga.
Kanyaga.
Wacha tu niitwe muoga bro.
Chako magalena sere.
Eh, bro siwezi afford kuishi jicho moja ati nimepasua tu napigana.
Jicho chongo.
Ah zi. Sasa hii kesi ya punda tujaimaliza bro. Nikiangalia suka driver anaona hii story inaendelea hapa hivi. Unaona? Unajua hii ndio nakwanga washenzi. Hii kesi ikinini hapa hivi iteke msee mwingine wa punda mahali pabaya. Unacheki? Cause hii ni hasara ameleta. Unacheki?
Na si ameonja kabeji moja tu. Kwani
Ai bro. Okay, kitambo msasa kuchukua hii video hapa hivi. Unajua ni ngapi zimeanguka hapa chini msa amekuwa akitafuna.
Maybe ni mingi, zinaweza kuwa mingi labda.
Na huyu jamaa anapiga horn iache ama maybe anataka ku notify driver nini inaendelea hapa nje.
Ndio iache. Huyu jamaa dere kenye kinaendelea.
Nalikumbusha there's a time fulani nikiwa high school. Nikiwa high school tumeenda handball. Tumeenda handball games. Tukirudi kwa basi tukutana na lori ya maembe. Lori imejaa maembe hivi bro. Maembe kibao. Sio zimetolewa wapi? Sasa tuko kwa jam, basi iko hapa, lori iko hapa. Bro, tulichukua maembe bwana. Ni hapa.
Unapatia mwenzako ajifaidi pia.
Eh, I guess kila mtu kwa lori alina maembe karibu saba saba ama nane nane hivi. Unacheki. Maembe zilikuwa fiti.
So obvious, wakati alifika mtaani alirealize bana kumeenda losses.
Ah, ah, sidhani. Hizo maembe zilikuwa mingi.
Zilikuwa mingi lakini lazima mtu anajua losses, lazima.
Ni lori, nacheki lori. Unless kama umehesabu 1 2 3 watakuja wakajua kama kwa hii lori kuna
Obvious utaangalia ile package yenye kwa umeweka, obvious utajua tu kuna venye imeshuka.
kama 10K mangoes kwa hii lori hapo unaweza jua. Lakini design ni lori sasa nitasema lori kama gani?
Na wako wameweka kwa gunia kwani?
Zilikuwa zimemwagwa tu hii design tu hivyo, nacheki.
Oh.
Eh. So kwa tunaokota tu, unajua utoto tu.
Uko na bahati ungechukua ya Mkamba mngekuwa mmeitana sasa hivi.
Sasa juu time hata usifikiria swali ya Mkamba mzee.
Ni wenyewe.
Unajua time huwezi fikiria.
Mkiwa mashujaa hakuna kitu mnafia.
Hawezi fikiria. Eh.
Shujaa unajua hakuna fear wanakuwa nayo.
Eh bro, tukiwa high school tulikuwa tunafanya vitu zingine bwana. Tukienda hizo game za handball. Unajua shule yetu kwa tununulie mipira. Wakitununulia mpira leo itakaa sana tununue mpira ingine. Unajua sisi mna hizo mpira tunazitumia daily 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 daily.
Mko nayo training, mko nayo tu hapo kwa game.
Yeah, kwa game zinakuwa worn out. Unacheki. So tukawa na tabia ya kufanya shopping. Tunaenda tukienda games hatutoi mpira zetu ama tukitoa kuna ile mpira mzee tutatoka nayo. Unacheki. Tunafanya zoezi pale tunarusha rusha nini? Rusha rusha. Tunaangalia ni timu gani imekuja mpira mpya.
Iko na mpira mingi.
Unacheki. Alafu na kampuni inajulikana kwa handball kuna mpira poa, Kempa. Kempa inakuwa mpira ingine fiti, grip inashika poa. Sasa tukiona kuna mpira fiti. Unajua tuna befriend tu. Eh, ni aje? Eh, bwana mpira poa, ni aje? Ah, chukua mpira unaweza kurushiana pale nini na nini. Kiasi rushiana, rushiana. Alafu tunajifaa tumeweka mpira chini. Na kuna msee amekuwa assigned hii mpira irudie. Weka mpira chini tukienda. Mimi kuzuba hapo hivi mpira imeenda bro.
Imeenda.
Tunaenda kama game siku moja tulikaa mpira minne, mitatu ama minne hivi, mpira mpya mpya.
Na walimu wako wanauliza kitu.
Utauliza aje? Si mpira alikuwa tunapatia kochi za tuwekee pale vile.
Walimu hata hakuna venye wako connected na nini.
Na hiyo game.
Ah, wako connected na nini tuko nazo. Wao wanajua kama tunatumia mpira wakati fulani. Hizo mpira sasa tupeleka mwaka mzima. Unacheki. Lakini sasa since ile kupiga piga mpira kwa ground na nini, kushika maji, inaweza kutoka ngozi, unacheki. So inazeeka. So lazima tuhitaji mpira zingine. Na sasa hata tunategemea shule tununue mpira mingine. We make application tuletewe mpira zingine. Lakini ina end up Ina take time, unacheki, hatuletewi mipira.
Na take time. Na inafaa sasa mcheze.
Sasa hivi tumeenda shopping, mzee. Naenda pale na pata Kenyatta University, mzee, ina mpira mpya mpya. Ah, shopping moja safi.
Shopping direct.
Hiyo mpira ikishaingia kwa basi inatolewa hewa na inafichwa, sijui inafichwa wapi.
Ni hivyo.
Mimi sijaijua imetolewa aje nini.
Na nani kwa sababu kulikuwa na jamaa specific alikuwa na stop hewa alafu anazificha.
Kuna pin imeachwa tu kwa gari. Ukiipia hiyo kwa nini una deflate, unaitoa hewa, unaficha mahali. Wase wanashuku, ai! Sasa wanakibia mpira yetu. Tuende kwa basi yao. Ah, sawa, ingieni. Wengi wapiga search, bro. Wanatoka bila mpira.
Hata wewe hujaiona kabisa, hujaiona.
Sijaijua mpira imefichwa wapi.
Na nani alikuwa kulikuwa na jamaa?
Lakini tukifika shule, tukirudi, tukifika shule, sasa kutoka ameshikilia mpira nne ama tano hapa hivi mpya.
Na kwani huyo msee alikuwa anaziweka aje hizo mpira kwa?
Sijui, watu wako na tekniki za kuiba kali.
Na alikuwa ni yeye tu peke yake ndo alikuwa anaziweka perfection kabisa.
Kama yeye hayuko, kuna mtu mwingine atapewa hiyo kazi ya kununua.
Oh, so alikuwa anamuonyesha place ya kuficha, obvious.
I guess so.
Eh, lazima sasa obvious alikuwa anamuonyesha penye unafaa kuficha hizo vitu.
Mazee, sasa tunajiuliza hiyo kama tungeishikwa kitu kama imetokea. Tungefanya, tungekuwa disqualified ama?
Maybe obvious mngekuwa mko disqualified. Ama mngeambiwa mrudishe mpira na mnunue zingine zaidi.
Bro, tulikuwa tunaiba. Tulikuwa tunaiba hizo mipira, mzee. Sasa story ya kuiba kwa timu. Nilipoingia high school, kuingia high school, sio ukiingia high school kunaambiwa ujue na Bible ama kama ni Quran, kama ni Muslim, dictionary, ile table inatoka ile table nini? Logbook.
Logbook, yeah.
Sijui inatoka ni logbook, mbona inaitwa logbook by the way? Hiyo Kuna vitu kadhaa, kamusi, vitu kama hizo hapa ujue nazo.
Gari ni table hiyo.
Utaingia shule, utapata msee.
Na hiyo golden bell, sio inaitwa golden bell, ilikuwa inaitwa nini?
Hiyo ni gani?
Ile nyimbo za kuimba, nyimbo za tenzi, sijui nini
Ai bro, kwani
Hamkuwa nayo?
Unaona join kanisa ama shule?
Ah, si tulikuwa nayo. Tulikuwa nayo.
Walai.
Ah, si tulikuwa tunaitishwa lazima, ikoko lazima.
Watu walikuwa ni wezi. Sasa nacheki. Tunaingia unakuwa admitted na hizo vitu, unacheki. So ukishaingia shule, upata umeweza kuibia vitu zingine zinapotea zinapotea. Bro, nikaja nikaibiwa, manze. Kaja nikaibiwa hizo vitu. Okay, si zote ziliibiwa, but kadhaa ziliibiwa. Alafu jua mzaa yangu si mtu wa kumwambia ati mazee nimeibiwa kitu fulani.
Atakwambia umeibiwa aje?
Itakuwa ni vita, hapo kupigwa, kuuliwa, unaona. Sasa bana, kaja ikafika time fulani nikaibiwa calculator. Nikasema hapana.
Wacha and revenge. I'm going for it.
I have taken too much. Bro. Ni mabeshte yangu anaitwa Mwachanya.
Eh, wachana wa home sasa huyo.
Leonard Mwachanya.
Chanya kizai.
Leonard Mwachanya kwa beshte yangu. Unaona? Place nilikuwa naishi kwa si mbali. Ni kiasi kama dakika 5 hivi nimefika kwao.
Distance, working distance. Oh, ni kama hapa mpaka tao, si ndio?
Eh, mpaka tao. Exactly. Unacheki. Jamaa nikamwambia, mazee bwana, nimeibiwa calculator. Eh, iza. Lakini mimi nimeibiwa sana. Mimi nimefika mahali siwezi vumilia tena.
Vumilia tena.
Mbona mimi naibiwa, mbona mimi nisiibe? Bro, nikatafuta pliers. Nikatafuta pliers. So unajua zile loka za shule
Unaifungua.
unafunguanga hivi. Ndio? Fungua hivi, hii side kuna ile ni kama hinges, ile waya mrefu. So unajua za lock.
Si mimi najua inashika mpaka si ile ya kufungua hivi, si naelewa kenye unasema.
Zile hinges za mlango. Lakini ile ya loka ni ile mrefu.
Eh, si mimi naelewa.
Unaelewa? Eh, hiyo sasa nikawa natafuta loka ziko hiyo nini, so nikatafuta pliers. So on Saturday time watu wako shule, mimi nilisoma day, nacheki. Watu wako shule, tumeenda zoezi. Naingia pale form 3. Form 3, form 4. Najua sasa wako na maloka, wako nini, wako na ma calculator, wako na ma dictionary, makamusi. Hizi mavitabu tu fiti fiti hizi.
Hiyo time mzee hata nipei pesa mazee, sijui nini na nini, mimi ni mwanaume afanyi jihustlie.
Jitume.
Unacheki sasa? Nini yangu imekufa bana. Hii fingerprint. So unacheki? Nika nini? Tunaingia kama form 3 fulani hivi. Tafuta loka gani iko na hiyo waya. Kwa hiyo kuna zingine zilikuwa na hizi mawaba za nini za mlango.
Za mlango.
Hizo zilikuwa ngumu kuvunja, unacheki? Kwa ile loka ambayo iko na hiyo ni ya waya hivi. Huku mwisho waya imekunjwa na hiyo waya isitoke. So tunanyorosha hiyo waya side moja, alafu side nyingine tunatumia kuvuta.
Inatoka.
Inatoka yote. Si imefungwa hivi? Si hivi nimefungwa? Sasa tunaifungulia na huku sasa.
Oh, sasa hapo ukirudisha hata shikanisha.
Umeelewa? Ukirudisha kufuli siko pale pale inaguzwa. Unacheki? Narudisha. Alafu ile waya unaingiza na huku.
Unarudisha tena.
So mazee ilikuwa tunaingia class by class, bro.
Na wewe jamaa.
Lakini mazee ilikuwa tuna risk mazee nini kupigwa X ba.
Sasa mko mnataka na huyu best yako.
Eh. Yeye anacheki rada, mimi nafanya shughuli yangu huko ndani.
Oh, naomba wewe cheki.
Wewe cheki rada, kwa sababu watu wanazunga zunga kila wakati, unacheki. Mimi nafungua hivi, nacheki.
Haina.
Napata msee, napata msee, msee hana lock yake nayo but hana nini ya kufunga, unacheki. So amechukua calculator yake, wase kama kadhaa amechukua zao, ampatie huyo msee mmoja atufungie, unacheki.
Wameweka mahali kumoja.
Bro, naifungua napata jackpot calculator tano.
Wasema basi sasa hii ya leo wa. Wasema asante kabisa.
Nini ingine iko hapa? Akona kijiko fiti. Unajua unaiba mpaka kijiko.
Sasa kijiko unataka kuuzia nani bro?
Impunity, kijiko sina la kutumia mwenyewe kula bwana. Kijiko niko nayo ni fake. Na hii akona kijiko steel ingine nzito. Na hii ni yangu mwenyewe bro. Kijiko nachukua. Nini kingine ako nayo? Cheki kitabu hapa hivi, textbook ako nazo, kamusi, dictionary, hii imechapa nachana nayo. Narudisha waya. Next. Bro, nafanya hivyo. Nini? Every Saturday.
Oh, ilikuwa ni every Saturday.
Every Saturday bro. Time hakuna nini? Kama kocha ametuambia tunakuja zoezi asubuhi. Kitu kama saa 3 hivi. Bro, saa 2 tuko pale. Tuko na 1 hour ya kufanya shopping.
Yeah, shopping lazima, yani ni sure.
Bro, hizo vitu ukipata na unauza. Sasa mimi nikipata textbook na cheo msee.
Anda uze textbook.
Hizo ni zake, hizo makamusi, dictionary hizo ni zake. Calculator ndo zangu bro.
Sasa uko unazikinda shilingi ngapi calculator wakati? 300.
300.
Najua tu obvious, ilikuwa obvious.
Bro, sasa wewe ndio kwa fanya shughuli wewe. Unacheki?
Nimejua tu hiyo 300, hauna pesa ingine hapo.
Umenunua calculator sijui 1500 ama ilikuwa 2000 hiyo time.
2000.
300.
300.
Unapata msee amechukua compass, amechonga calculator. Amechonga jina yake. Bro, mimi kwa nachukua tu 20 bob na steel wool. Nakalia calculator, naifungua, naitoa vizuri zile keys zisianguke. Ndio ziko confusing ukiangusha kama tano zitoke kurudisha ni ngumu.
Ni ngumu.
So natoa ile body naipiga steel wool bro.
Mpaka ikubali.
Mpaka ing'are msee. Unapa ukifungua hivi alafu unaingiza hivi, si ndio? Ukifungua hivi hii plastic hapa iko na
Iko na
ni fulani ya black imeandikwa maandishi maandishi fulani. So kuna zingine zile zimezeeka, so jamaa ameandika jina yake pale vile. Unaona? Bro, mbona asubuhi karatasi mpaka inatoka msee. Unaona? Sasa iko inajulikana shule nzima. Bro, calculator mtu fulani. Calculator ndiye mtu fulani.
Mimi hata at least mimi nishauza calculator, niliuza na punch, sikuwa hizi.
Unakuja.
Lakini
Na kuzia calculator yako. Na usijua kama ni yako bro.
Naambia ndio hii hapa.
Ndio hii, chukua.
Na ionyeshi kabisa kama imegwarwa.
Bro, umetoka factory bwana.
Mpya kabisa.
Mpya. Aya, Mungu anisamee.
Na huyo beshte yako mpaka sasa hii anafanya jamaa yako
Ah, okay, mazee.
Ama bado anaendelea na nini shopping?
Leonard sijaongea naye.
Anaweza kuwa bado anaendelea na shopping.
Kuna wasee wengi nilisoma nao high school. After kumaliza high school sijaongea nao. Mabeshte zangu. But unajua wako, ukiingia Facebook wanawapata pale vile. Mbona msee ako online. But sijui their whereabouts ni wapi, unacheki. Sasa hii tabia ya kuchukua chukua vitu hii kaja kaniingia bro. Unaona? Kuna time fulani nimeenda kutembelea auntie yangu. Kama auntie anisamee bwana.
Nimeenda kutembelea auntie yangu, nini, nimeenda tu na kabagi kamoja tu ya nguo zangu mbili tatu na nini, nacheki. So nimekaa pale vile, nikaona auntie bwana kuna vitabu mingi hapa bwana. Auntie yangu ni mwalimu, nacheki. Kuna vitabu mingi hapa. This is sorry ni say. Aona kama jichomea jina. Anyway, ni vitu niliacha. Hiyo ni ile utoto uko nayo, unacheki. Auntie kuna vitabu vingine fiti fiti hapo. Cheki, fungua kitabu imeandikwa jina familia. Jina ya familia. Hizi ni pesa hii bwana. After all, watoto washamaliza shule. Hizo mnafanyia nini?
Weka kwa bagi. Hii ni sababu ya baadaye. Wewe umetoka na ngapi hivyo?
Ai, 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 karibu vitabu sijui ni sita, tano, unaona? Lakini mimi ni fala. Nimekuja kwa hii nyumba na bagi yangu peke yake imebeba nguo. Lakini time naishi narudi home, Hapana, niko na bagi mbili.
Imejaa. Oh.
You as a grown up unajiuliza, ai, huyu alikuja na mfuko moja.
Moja imekuwaje mbili?
How come sasa imekuwa mbili? Sasa unajua sasa nimechukua vitu zangu nimeziweka mahali fulani, ngoja asubuhi ifike nitoke. Kumbe auntie ameamka,
Akapiga pension.
akapiga nini, akasikia tena angalia hizi mifuko. Akaingia akapata vitabu zake ziko hapo.
Pension.
Hata na haraka, ngoja nikaamka, kunywa chai, nikaitwa, ah, njoo. Ukija hapa ulikuja na
Na bagi moja.
Sasa uko na bagi mbili. Nini kama kwa bagi ya pili? Nikaja pale nimeshikwa.
Sasa kabidi tume tactics ama ulibidi useme tu reality?
Wapi unajitetea aje bro? Kaulizwa hizo ni unapeleka wapi?
Ukasema na kusoma.
Ah, nataka kusoma. Unajua pale shuleni hatuna hizi vitabu sana.
Na mbona ukusoma? Mbona ukuomba?
Huko hapo sikujibu. Haya, leta moja, fungua. Mbona pajina umefuta? Ah, sasa unajua ningeenda nayo afu one hii si jina yangu, wangeiiba.
Wangeiba.
So inabidi nifute hii jina ndio nifike kule niweke jina yangu wasiibe. Mbona hukuomba? Bro, nimefika bado tuzi answer. Aibu bwana. Yaani kuna vitu nimefanya nikiwa mtoto. Ah, Mungu anisamee. Auntie, I'm sorry man.
Naomba usamee.
If you ever home. Ay, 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 ay. Ewe, kuna vitu mazee unafanya kama ukiwa mdogo
Unakuja kuona baadaye ulifanya mimi sikuwahi fanya vitu mbaya mbaya tunasema eti naweza regret.
baadaye. Lakini unaona hii yote ni ile pressure ya kuwa na pesa, unaona. Mimi ni nini? Growing up mimi kama primary sikuwa navaa viatu. Nilikuwa navaa ebo ebo. Unajua ebo ebo?
Ebo ebo zilikuwa.
Hizo nilikuwa naenda nazo shule. Unaona? Naenda nazo shule. Kama unacheza mpira msio unazivaa hapa hivi.
Ndio isipotee.
Unaona ukiacha mbaya, ukiacha klasi utapata imeenda, unacheki.
Ikipotea zimeenda zimeumia mguu.
Unaona?
Ebo ebo zilikuwa zile za brown, za white na za
Viatu kuja kuvaa class 8 after tumebadilishwa nini head teacher. Tulitoa mwalimu fulani alikuwa anaitwa Mr. Mwadime. Mr. Kabala alitire. Alitoa Mr. Mwadime. Mr. Mwadime akaja na fikra mpya ya kubadilisha shule kwa muonekano mzuri, unacheki. Mr. Mwadime akasema bwana, so hapa shule lazima kuna tai, kuna viatu na socks, watu wakae vizuri. Mademu wetu wako wananyoa.
Wakaambia sawa na suka.
Mko mnasuka lines. Tulikuwa tunakaa presentable bwana, unacheki. That's the only time nimevaa viatu.
Ungekuwa umevaa kwa hivyo inamaanisha.
Nikapigia mzae simu, nikamwambia tume viatu tuweze kuvaa viatu. Mzae akatuma naye viatu vingine fake bwana. Zile viatu sole ni plastic, ile ukitembea tembea upige pige mawe, sasa inaisha, inaanza kupasuka, sasa kwenda
Oh, inaingiza ina float. Inaanza kukaa ni kama nini.
ukaanza sikia na bibi. Ukanyaga cha sikia.
Inatoa upepo.
Ukichukulia ndani kuna mbao kwa sole. Alafu kiatu umetoa kiatu kubwa bro.
Anakuambia utamaliza nayo.
Nakaa katuni msee. Hujakaa close to a kid for long time mpaka ujue anavaa size gani.
Oh, mpaka hujui na anavaa size gani, una guess tu.
Unacheki, hujui size gani anavaa. Hata ashaninunulia nguo in 2009, ashaniletea nguo mazee oversize.
Shati oversize, shorti oversize, kiatu pia ilikuwa ni bonoko oversize nayo pia.
Baggy. Oversize. Oversize. Na unajua yeye ameona amekuletea kitu cha maana.
Nayo pia ilikuwa ya
Inakuingiza mahewa tu.
unacheki sasa. Sasa ikabidi kiatu nikatumia for some time, nikachana nayo. So kuna kiatu fulani ya brown nilikuwa nayo kwa nyumba, ilikuwa kwenda church. Ilikuwa hata kiatu ilikuwa ya mademu, ilikuwa na heels kubwa bana.
Lakini sasa wewe sasa ndio unaweza kugundua kumbe ilikuwa na mademu. Hiyo wakati uko unajua.
Sasa unajua bana, ile siwezi jua. Ilikuwa na heels kubwa, unakanyaga heels kwa juu juu hivi msee. Sasa hiyo ilikuwa inanitoshea, ilikuwa ni ya brown. Nikaanza kuvaa hiyo kiatu sasa. At least inanitoshea, lakini ilikuwa ni ya heels msee. Mzee alininunulia kiatu ya mademu bana. Nikaingaria tu hivyo hivyo.
Upambane nayo.
Ah, hivyo hivyo bro.
Hakuna kitu.
Nikamaliza ndo nikaingia secondary sasa, unacheki. High school pia jua kama mwanaume lazima ujihasulie utafute pesa nini na nini. Mzee alikuwa hataki nitoke bana nikatafute jara, nitafute pesa nini na nini.
Ijara.
Alikuwa hataki. Unaona? Na hataki na nipa haninunulii nguo.
Na hapatika kitu.
Unacheki. Sasa ikabidi niingie nini? Niingie niweze kujitafutia kwa kuibia wengine bwana. Nishaifungua loka ya demu bana. Nikapata kuna short. Unajua napenda short mbaya sana. Sasa mimi hapa nimevaa short. Nikapata short ndani ya pink msee. Unajua hiyo siku sababu hiyo short. Nilipita nayo. After some time nikija zoezi, hiyo short ilikuwa inaidunga na jana zoezi. Niko sure demu anaangalia short sema, "Ai, ile short si yangu ile."
Ni yangu hiyo.
Hizi fuata niulize.
Hawezi muuliza msee.
Eh. Ndio unamonanga Facebook. Niko sure maybe in future if I come on the episode ata confirm ile short ilikuwa ni yake.
Atacheka huyo.
Unacheki. Nilipita na short ya demu msee, ya pink. Nilikuwa naivaa. Unaona? Ah, kuna story ingine nimesahau tena. Alikuwa imenikujia tu sahihi hapa. Ah. Ndio hivyo bro, unacheki? Kuna vitu tunafanya tu tukiwa shule, vitu vingine funny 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 sana.
Ukija ukigrow up unaona kumbe ni vitu za ufala ulifanya.
Yeah, so there's this guy nimecheki online NGC, umse amekuwa arrested because of ya kukata pesa. Alikuja na note ya pesa, so note ilikuwa mpya mpya kama imetoka bank. Akachukua moja akaikata. Akaikata kabisa into pieces, unaona? Kukata hivyo jamaa alikuwa arrested. Unaonaje hiyo story?
Si unafaa kuwa arrested. Sasa kwa nini unakata pesa na hiyo ndio inakusaidia?
Na pesa si ni yako.
Hata kama ni yako. Kwani si yenyewe ndio inakusaidia?
Kusaidia aje?
Wewe bila pesa unaweza survive?
Si survive ndio.
Sasa mbona unakata pesa?
Lakini sasa si mimi ndo nimepata hii pesa.
Hata kama ni wewe umepata pesa bana, respect you bana. Pesa respect bana, respect pesa kama kitu kingine.
Pesa respect ba.
Pesa respect bana.
Pesa respect bana.
Sasa
Tumepata headline nini?
pesa respect bana.
Headline ya nini ya episode. Pesa respect bana.
Inafaa ikuwe respected pesa.
So the thing is, whatever I did is unlawful because hata ukichukua pesa uchome yafaa uwekwe ndani. Unaona?
Obvious.
Because unaharibu economy. Unaona?
Economy pia, unaharibu economy.
Sasa hii pesa uchukue pesa zote ambazo ziko Kenya uzitoe, uziweke mahali ambazo ziko accessed, economy inaanguka. Unacheki? So this guy amechukua pesa akararua. That's one of the ways I contribute kuangusha economy. Unaona? So mse amechukua akawekwa ndani bro.
Na
Amechukua amekuwa detained, akawekwa nini kama anangoja ku nini hiyo story ya nini
Huyu anafaa ashikwe hata akae tu huko ndani kwanza.
mse afai ndani.
Hiyo ni ku disrespect bana pesa. Bana, hiyo pesa bana tunatafuta hapo unakata hivyo bro.
Bana.
Bro anataka kuomba ufungwe miaka mingi.
Awekwe ndani.
Haiko ndani hata si story mingi.
Unaona pesa afu anakuja anaharibu pesa kiujinga ujinga.
Pesa respected bana.
Bana, heshimu pesa bana. Hiyo ni ufala ingine sijai nini.
Pesa ni kitu ya maana bro. Hiyo miaka yote ukiwa umezaliwa unaambiwa pesa pesa, kila mtu analia pesa bana.
Pesa pesa.
Alafu unakuja kunini kurarua pesa.
Unasikia watu wengine husema ati money is not everything.
Money is not everything. Money is everything, but love is just a thing.
Bro.
Ukijua hivyo.
Mi kile naweza sema ni
Money is everything bro. Without money you cannot survive.
money is not everything. Money is everything bro.
Fuck. Ah, ni obvious sana.
Ni kama kuna mzee eti compare love na money. Hakuna. Love haiwezi. Pesa ndio kila kitu. Mapenzi si kitu bana.
So mapenzi na pesa, chagua pesa.
Money is everything.
So in short ungekuwa ungekuwa dem ungekuwa gold digger mbaya.
Love is just a thing. Si ni kweli. Sasa juu kwani unatafuta nini sasa? Si ni do? Hakuna sasa, unaona sasa pesa inanunua love.
So
Love hainunui pesa. Yaani love huwezi bila love.
So
Kama una pesa hakuna love.
So in short unaweza date dem na uko useme for example una date dem alafu ije happen that umekuwa bankrupt.
Obvious ata go. Obvious hiyo ni sure, anazaenda.
Uko sawa na hiyo? Uko sawa na hiyo? Demu akupenda sababu ya pesa yako.
Yaani
Pesa ikiisha hepe.
siko sawa. Sasa kwani natafuta nini? Sinatafuta do juu sasa kwani sasa siwezi approach demu kama sina do. You know obvious. Na mimi nakwambia kila siku I cannot approach a woman if I don't have any money. Siwezi approach, bro. Hiyo hata kwa dawa siwezi approach.
So kile mademu wanafanya ile ukidate dem alafu je ufilisiki ama dem unaweza katia dem alafu anakupenda sababu ya pesa yako. So in short unasema they are doing the right thing.
And right thing juu sasa ile generation sasa tuko si kama ile ya kitambo eti mtu anasema eti love is everything, money is just a thing. Sasa ni money is everything, love is just a thing. So pesa ipatwe heshima, bro.
Sawa, lakini bana hiyo story ya dem kunini, dem kupenda mtu sababu ya pesa, kitu unikatizia mbaya sana.
Sijakukatizia, bro. Sasa ni situation.
Ah, sisi umekatizia au mademu ananikatiziaga mbaya sana.
Sasa sahi hakuna venye unaweza kana demu na hataki kichele.
Ah, si pia atafute pesa yake basi.
Haiwezi, yani ni rare sana. Hiyo namba tuseme tunaweza patiana percentage ngapi tunasema mtu hataki do. Tunaweza patiana kama 10% hataki do. Lakini 90% ni kichele, bro. Lazima utoe pesa, bro.
Kuwa na pesa.
Lazima kuna dau. Hata ukuwe hata uko na sura aina gani, bro, lazima do itoke.
Kuna history Kuna history tuliongelanga last time ya about ule mama kwa ana claim Bahati ni mtoto wake. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Nimecheki walifanya DNA test na ilitoka that
Si mtoto wake kumbe. So,
sio real mother.
Kwa hivyo ilikuwa ni clout chasing, si ndio?
Okay, aza kuwa mama alipoteza mtoto mwenye nakaa kufanana na Bahati, unaona?
Na Bahati.
Sasa alikuwa anafikiria labda mtoto ni mtoto wake, unacheki. Lakini again tunajua Bahati na ule demu yake, ule bibi yake ni waitwa aje?
Orphan, no?
Ah ah, ni clout chasers mbaya sana.
Ni clout chasers. Ndio maana nasema unaweza kuta ni shit yenye ulipanga tu.
Unacheki? Walipanga wakainvolve huyu mama.
Walipanga obvious.
Na kama ni hivyo basi mama wazee can be a good actress bana. Anaweza act tu mama.
You can be a good actress lakini sasa hakuna msee mwenye anaweza kusupport, hiyo ndio shida.
Usiki vile analia bana.
Yeah. Bahati unajua ni msee mwenye hataki apote kwa industry. Atakuja in a good in any way anaweza come, anaweza kuja na kitu yoyote tu, idea yoyote yenye uko unafikiria wewe.
Anataka kuremain Anataka kunini
Na anajifanya kabisa, unakuta mzee anasema bana, ni hivi na hivi na hivi. Ukishamaliza story yako anakukanja do yako. Ukishamalizana part of business yeye anafanya, hataki mambo mengi, unaona?
Jana nimecheki nini? Nimecheki punguza kiasi.
Jana umecheki?
Punguza kiasi. Nilikuwa nikicheki, unajua nakwanga fan wa stories za nini Obinna TV, Obinna Show. But nimecheki Obinna ametengeneza nini? Ametengeneza, punguza.
Mpunguza ameleta?
Au amechange nini? Ametengeneza studio yake.
Jana.
Si jana. Kuanzia last week. Amelaunch last week.
Kwani alikuwa ametengeneza studio?
Umecheki? Ah, alikuwa na anahostia nini yake kwa nini fulani inaitwa Samaki Samaki. Ni restaurant fulani ya food za nini za seafood. Nacheki. Lakini sasa alikuja akatengeneza nini yake, restaurant yake. Ama sorry, not restaurant, studio yake. Yenye atakuwa na host hizo show zake nini na nini. Na kwa hiyo show, kwa hiyo nini yake kuna studio wale wasanii wenye hana pesa ya kwenda kulipa studio.
Kurekodi,
Na anaweza nini, anaweza tengeneza beat na nini, kuna studio pale free. Unaona? The only thing unalipa ni thao, ambayo thao anasema ni ya nini, ni ya nini, utilities, utatumia choo, utatumia stima, Utakunywa chai, unaona?
Stima. Mm. Mm.
So hiyo thao ni ya kucover hizo vitu.
Mm. Mm.
Unacheki.
Mhm.
What else? Okay, first of all, hiyo story ya Obinna kufanya vitu kama hizo unaonaje? Because he has really helped out of a lot of youth out there, including Omse Dapaman.
Mm. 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 Eh.
Dapaman amemsaidia, amesaidia mpaka wengine akawa anapeleka rehab.
Mm.
Msee atoka rehab akuja kumtukana.
Mhm. Mm.
Unaona?
Mm.
Ufala wengine wazee youths wengine wanakuanga so ungrateful.
Mm.
Unaona?
Mm.
So wewe unaonaje hiyo story?
Mi hiyo story ya Obinna ni story kwa fiti juu sasa unaona hiyo kitu ya kusema unataka kusaidia ma youths, not youths, artist kwanza.
Eh. Mm.
Hiyo pia na artist unakuta msee, kuna msee unakuta ana do ya kwenda studio.
Mhm.
Unajua jiji si kama place zingine unaweza enda ulipe studio ya ngiri 3 ama ngiri 2, ngiri 1 na ufanye ngoma session moja ufanye.
Mm. Mm. Mm.
So hii inakuwa pia ni kitu poa kwa artist.
Mm.
Hata mimi naweza sema pia kama mtu kama mimi nikienda labda nimeenda jiji, labda nimeenda tu, labda niseme acha niende.
Mm.
Sasa shida unaona, sasa shida ni ile lazima paka uko tena na link.
Mm. Mm. Kwa per session mnacharge ngapi kwa studio? Hizo studio kubwa kubwa hizi.
Audio unaweza kuta per session, unaweza ukienda hizi kubwa kubwa unaweza kuta audio moja unaweza uitishwa kama ngiri mbao.
Mbao.
Ya chini unaweza kuta 10K. Si rahisi. Oh, si rahisi brother. Si rahisi, hata ngiri mbao ni kidogo bro.
Sasa hiyo ni audio.
Hata ngiri mbao ni kidogo.
Kwani kuna video pia?
Video ni kando bro.
Sasa video ni ngapi?
Video inategemea kuna quality, inategemea hapo class ile ndogo labda unaweza ambiwa kama 50K kwenda juu. Hiyo ni video sasa ile quality kidogo.
Ngoja, 50K per session ama kushoot video?
Video 50K. Hiyo ni kando sasa, hiyo ni video kando.
Lakini hizo zile video quality kidogo.
50 hiyo quality kidogo, yani unakuta hata si quality kidogo, unakuta yani haina mambo mengi, yani unakuta labda uko kwa nio kwa room moja, ni nguo tu unabadilisha tu kidogo.
Unaweza kuwa umeshoot tu kwa room moja tu peke yake, ni nguo tu unabadilisha. Sasa ila kubadilisha venues nini na nini, kuna gari hii, sijui umeenda Mombasa, sijui nini.
Sasa hiyo unaweza kuta over 100 plus, umeona? Unakuta hata mtu anapiga vida ya mita kaa moja bro.
Yeah, huwa nasikia sasa wanasema ati hii video ilikost karibu
Vida. Watu wanapiga mamita bro.
10M.
Si watu wanapiga mamita vida.
Lakini that's an investment. So lakini lazima uanzie from somewhere. Ndio ukipanda tu pole pole.
From somewhere to something. Usianze ati from nothing to something. Wewe unaona
So Obinna amefanya kitu poa sana kufanya kitu kama hiyo.
itakuwa iko poa juu sasa sina kwambia Nairobi.
Story ya studio.
Nairobi unajua sasa shida Nairobi ni station ya nini kuingia studio iko nini? Yaani payment ziko juu, si kama zenye ziko local area, umeona?
Ah.
Juu jiji unakuta sisi venye nimekuambia tu, unakuta hata tuseme yenye iko local unakuta kaa ngiri 5, si ndio?
Mm. Mm.
Na huna hiyo ngiri 5.
Mm.
Sasa ukienda kwa Obinna pale vile show ndio upige doba zako kaa mbili tatu na umetoa tao, si ni kitu poa tu.
Mm. Kitu
Itakuwa imesaidia mahali.
Yeah.
Mm.
So tukiwapo kwa Obinna, jana nilicheki alihost Omanyala.
Mm. Mm.
Ndio Omanyala.
Omanyala moja mkimbiaji
The fastest man in Africa.
in Africa.
Jamaa anatoka mbio.
In Africa, yeah.
Unafanya sema in the world.
Mm. Sasa iko sawa in Africa.
Yule jamaa mazee Omanyala. Sijui kama amepost nini
Mm.
kwa IG yake. Omanyala. Mse amejenga nyumba ingine kali.
Mm. Jamaa kama si mzee ako na do, si, na bado si ni karao jamaa.
Ah! Okay, viko naweza kwambia uende watch hiyo interview yake ndio utaelewa vizuri.
Shete ilikuwa ni karao. Mm. Mm.
Yeye anasema si kama si karao. Unaona?
Yeye si karao, yeye ako acting kama acting tu karao, lakini si yeye ako tu.
Ako tu pale.
Ni juu sasa unajua Kenya.
Ako tu. Check nyumba yake bro.
Mm.
Bro, this is my dream house bana.
Mm.
Na hiyo mtu mwingine ako nayo, check.
Mm. Na ametengeneza wapi huko?
Sijui ni home ama ni wapi.
Mm?
Nimeweka hiyo music na nini?
Ah.
Kwa copyright. But check hiyo nyumba msee.
Mm, mm,
Amesema imecost more than 20 million.
mm,
Yeah. Bro, this is my dream house. Si uongo.
mm. Iko poa.
Hata kule simu yangu ingine niko na nyumba kama hii.
Mm, mm,
Mama ameamua kuamka.
mm, mm, mm,
Niko na nyumba kama hii nipiga screenshot. Huwa nasema mazee, I have to build a house like this one.
mm, mm. Kwa hiyo pia ni good dreams. Unajua hakuna binadamu mwenye aishi bila dreams, unajua?
Ai.
Mm. Lazima uko na dreams ndio uishi.
Alafu msee bwana anasema kumbe alikuwa ni A student msee.
Mm,
Alipatanga A minor high school.
mm, mm.
Unacheki? So ni msee, ni chopi mbaya sana.
So ni mtu anapiga hesabu yenye anapiga kama msomi.
Yeah. Ndio paka nijua anataka kudishi ni.
Sinawashangaa shida yake ni gani. Naanza kunilamba.
Unaona? Ya mazee nyumba ni kali msee. Unacheki? So this guy, it turns out this guy is a dog person, anapenda umbwa mbaya sana. Anasema kuna umbwa, umbwa inadishi is it 50K? Is it 50K monthly? Kwa wiki ni kama 10K hivi. Yeah.
Wewe unataka aje?
We, Chesi,
Aliamua kunilamba leo.
rada. Unaona sasa? Umbwa yake inakula karibu 50K in a month. Week ni kama 10K hivi. Unaonaje hiyo story, bro? Oh, uko position ya kutumia pesa kwa umbwa.
Sasa kama uko nayo na ina biashara, bro. Unajua kuna pesa hazina biashara.
Manze bwana.
Kuna watu wako na doo mpaka hazina biashara, bro.
Bro, bro, hata mimi hata nikiwa na pesa bwana, umbwa wangu itakula tu omena mzee.
Haiwezi, bro. Unajua kuna msee mwenye anapenda dogi. Nikaa venye wewe sasa unapenda huyu paka, si ndio?
Eh,
Kuna venye unapenda excess kuliko dogi, unajua?
eh, eh.
Hakuna msee anapenda dogi kushinda paka. Unaona?
Mi hata mimi napenda umbwa, lakini umbwa mazee umbwa is very expensive to maintain.
Eh.
Unacheki. Huyu unaweza mwacha tu hapa hivi, utapata mfanya damage yote kwa nyumba. Umbwa ukimwacha hapa kwa nyumba hapo msee umeenda, utapata ameuma cushion na nini ameharibu.
Ah, inategemea, kuna mbwa hazina discipline, unajua si zote.
Unacheki. Lakini umbwa
Mbwa inafaa nini?
umbwa inafaa itembezwe karibu daily. Ndio consume ile power iko ndani yake, unacheki.
Eh,
Mpaka ni kulala tu, kuna kitu kingine, unacheki. Alafu huyu jamaa mazee ako na deals man. Cheki msee ako na deal ya USN mazee.
Energy. Eh. Nimeona mpaka kuna hii ya nini ya hii inaitwa nini?
Yeah.
Nimeona
Ya simu pia Reno. Hii ni Tecno, ah, ni Oppo.
Asi hapo.
Sasa nimeelewa kwa jamaa amejenga nyumba 20 billion.
Kuna watu bro wanakula wako na mashares, bro.
Nimezima.
Wataanza kufanya
Itabidi tume close. Guys, mic yetu imezima bana. So that's it for today and iko episode 5. So make sure umesubscribe, ume comment, ume like na umeshare na imezima tena. Umeshare na friends. Peace out.
Ambia mwenzako.
Hii mic imetufanya mbaya.
Hii imefaka.
Ah, aya, aya, aya.
Alikuwa unajua sasa ni kwa sababu gani?
Eh.